Utalii ni fursa, na kama ambavyo tunafahamu mkoa wa Arusha ndio kitovu cha utalii, hivyo wana kila sababu ya kupata mafunzo kupitia chuo chetu cha taifa cha utalii na branches zake ambazo zipo mikoa mbalimbali nchini. Wakipata taaluma ile itawasaidia wao kwanza kuweza kujua namna ya kuhandle wageni wa kimataifa, lakini itawasaidia kuwa na certificate ambazo zitakuwa approved na serikali kupitia chuo husika, kwamba wanaweza wakaajirika popote katika hoteli yoyote ya nyota 5, nyota 4, nyota 3 na hoteli nyinginezo. Lakini hata watalii watapata huduma bora ambazo zitakuwa zinalingana na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana na wadau wa utalii, twende tukapate mafunzo, tusifanye mambo kienyeji, sio kwamba tunafanya kwa uzoefu au kwa namna nyingine. Elimu ni jambo la msingi sana, hasa katika sekta hii ya utalii. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais amewekeza nguvu kubwa sana kuinua utalii ndani ya nchi yetu, mpaka ikapelekea akafanya move ya The Royal Tour. Lengo ni kuhamasisha mataifa ya nje kuweza kuja ndani ya nchi yetu, na matunda yake yameonekana.
Sisi ndio tunatoa elimu katika sekta ya utalii kwa ngazi ya certificate mpaka diploma, na tunafanya hatua hizi zote kuhakikisha kwamba jitihada zote za Mheshimiwa Rais katika kutangaza utalii zinatimilika. Kama mnavyoona wanafunzi wanaotoa huduma hapa, ni mpango au mradi ambao unafadhiliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa Watanzania, hawalipi chochote. Ofisi ya Waziri Mkuu inatoa fedha za kuwasomesha kwa muda mfupi, na baada ya hapo chuo kinawapeleka katika hoteli za utalii, tunawapeleka katika hifadhi za taifa, tunawapeleka katika misitu yetu, wanafunzi hao wajifunze kwa vitendo. Maana yake ni nini? Wanapotoka Chuo cha Taifa cha Utalii tunawapa vyeti.
Yangu baada ya kumaliza fani hii nijiajiri mwenyewe, niweze kufungua kampuni yangu, kwa sababu sasa hivi nimeshaanza hizo taratibu, nipo kwenye hatua za mwisho na nimekuwa naandaa safari mbalimbali za watalii wa ndani na nje ya nchi.
Dunia kwanza, nimepata ujuzi ambao nilikuwa sina kabla. Nimepata ujuzi ambao nitautumia kuingiza pato la nchi.
Tanzania 24 Digital. Beyond the mainstream. Beyond the